In Uganda,
Niliona
I saw a chair,
kiti cha urais Uganda
presidential chair,
kiko wazi, haina mtu.
is open. It has nobody.
Sawa sawa, usisubiri kwa kusikitika. Nimeshakwambia hakuna kusikitika. Sawa sawa.
Okay?
Nikamuuliza Mungu hii ni nini?
And ask God what it is.
Na Mungu akaniambia kitu,
And God told me this.
tuiombee lile taifa,
Let me pray for that nation.
kwa sababu listen to me, kuna utawala mpya unakuja Uganda,
Because there is new rulership that is coming in Uganda.
lakini utawala unaokuja
But that rulership that is coming in Uganda,
kabla hujatokea kutakuwa na giza.
before it arrives, there will be darkness.
Mungu akaniambia parabashadabasia, waambie watu wangu waombe
And God told me, tell my people to pray
ili giza
so that darkness
isitawale kwa hicho kipindi, nuru itawale.
do not dominate in that time. Let the light dominate.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Because Jesus said, I am the light of the world.
Dawa ya giza
The medicine of darkness,
ni Kristo.
it is Christ.
Kwa hiyo lengo la ujumbe ni hili hapa, ni kuiombea taifa hilo
So, the meaning of this message is this: is to pray for that nation
ili hiyo giza isiwepo.
so that darkness not be seen.
Maana niliona kiti cha utawala wa juu kiko tupu, alafu nikaona giza nene.
I say rulership chair, top chair, it is empty. And I saw great darkness.
Halo, unamwamini Mungu?
Do you believe God?
Wangapi wanaamini ndani yao wana nuru?
How many believe that inside them there is light?
Amen. Sasa nataka tuombe.
I want to pray.
Unajua sisi ndio tunaopaswa kusimama kwa ajili ya mataifa mengine.
You know, us, we are supposed to stand for the nation.
Sawa sawa.
Okay?
Ninajua kuna makanisa mengi sana Uganda na kuna makanisa mengi sehemu tofauti tofauti.
I know there are many churches in Uganda and different places.
Lakini kusudi la ujumbe huu itufikie sisi tulioko hapa, lakini pia iwafikie Watanzania wote, iwafikie Wakristo wote walioko East Africa, lakini pia wote walioko duniani, kwa sababu Uganda ni moja ya nchi inayotuhusu sisi.
The meaning of this is to reach us and also to reach all Tanzania, to reach all Christians in East Africa, but also all over the world, because Uganda is one of the nations that concern us.
Amen.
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 Nataka tuombe pamoja, maana tusipoomba kutakuwa na giza nene.
I would like to pray along together. When we not pray, there will be a mighty great darkness.
Amen. Amen.
Amen.
Kiti hicho nilichokiona kitupu, Mungu aliniambia kuna utawala mpya unakuja kwenye nchi.
The throne that I saw was empty. There was rulership that is new that is coming and is coming.
Na aliyeniambia ni Mungu, sio mtu. Unakuja. Amen.
Amen.
Lakini mbele niliona giza kabla ya utawala kuja.
But in front I saw darkness before that rulership.
Na nataka tusimame watu wenye upendo.
And one light to stand up. People of love.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tunafundisha somo la kufanya kitu kwa ajili ya wengine. Simama.
Do for others. Stand up.
Nataka tuombe nuru ya Mungu itawale kwenye hiyo giza itakayokuja.
I like to stand up. Pray. The light of Christ to dominate does not come.
Haijaja. Haijaja.
Does not come on.
Hakuna namna tunaweza kuzuia giza isije, lakini tuna namna ya kuwasha mtaa.
There is no way that we have the way to light up the light.
Kuwasha mtaa.
To light up the light.
Taa. Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Inua mikono yako juu. Nataka tuombe.
Raise. I would like to pray.
Kama hujisikii ndani yako kuomba, tafadhali naomba ukae.
If you don't feel to pray, sit down.
Maana mimi nataka mtu mwenye dhamira ya dhati.
I want the one that's full will.
Nataka mtu mwenye dhamira ya dhati tuombe kwa ajili ya taifa hili.
I want the one that's will.
Amen.
Pray for that nation.
Nataka uombe kwa kumaanisha.
I want to pray with a pray in your heart.
Nataka uombe kwa moyo wako. Ninajua kuna mapenzi ya Mungu makubwa sana kwenye ile taifa.
I know that the will of God, great will in that nation.
Sema amen.
Say amen.
Unapoomba na wewe Mungu anakukumbuka.
When you pray and God remember, say, Lord Jesus,
Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya taifa la Uganda.
thank you for the nation of Uganda.
Ninakushukuru kwa rehema na neema yako kwenye taifa lile.
I give thanks for your mercy and your grace upon that nation.
Wewe ni Mungu mwaminifu uliyejawa nguvu, rehema na fadhili.
You are faithful God that is full of power, mercy and grace.
Katika jina la Yesu Kristo tunaiombea taifa lile.
In the name of Jesus Christ, we pray for that nation.
Tunaomba kwa ajili ya ardhi ya taifa lile.
We pray for the land of that land.
Tunaomba kwa ajili ya anga ya taifa lile.
We pray for firmament of that nation.
Nuru yako itawale.
Your light dominate.
Sema, ee Bwana Yesu, umesema wewe ni nuru
Lord Jesus, you are saying you are the light of the world.
ya ulimwengu. Nasi
And as we pray,
tunaomba nuru yako Itawale Uganda wakati wa giza ijayo.
your light Dominate in Uganda while the darkness, coming darkness.
Omba karababasia matobo sikiriba. Omba, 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 omba.
Pray. Pray wherever you are.
Mwambie Yesu, wakati giza hilo litakapokuja, nuru yako itawale, nuru yako itawale.
While the darkness comes, let your light dominate.
Maana imeandikwa, wewe ni nuru ya ulimwengu, sio nuru ya nchi moja tu.
Let your light dominate. I've been written, you are the light of the world, not the light of one nation.
Wewe ni nuru ya ulimwengu.
You are the light.
Omba masoko baba sada basaya shaka baba basika matori beseka baba zita kalaba shena maba zote keba na kashina, katika jina la Yesu.
Pray wherever you are.
Bwana, tunaliombea taifa la Uganda kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Bwana, naomba neema yako, naomba mkono wako mbele ya madhabahu hii.
Father, we ask for your mercy. We ask for your hand. In this city, Lord, we pray for them.
Tunaomba rehema kwa ajili ya lile taifa. Samehe Bwana uovu wao, samehe damu iliyomwagika, samehe uovu wote, ili giza isiwashinde katika jina la Yesu.
Forgive their iniquity. Forgive the blood that was shed. Forgive all their iniquity. So that the darkness cannot prevail in the mighty name of Jesus.
Maana umesema watu watakao kuita wataokoka katika jina la Yesu.
Father, you said, we those who call, they'll be saved in the mighty name of Jesus.
Nasi tunalitia jina lako kwenye taifa hili.
And we have called upon this.
Bwana uwasamehe, Bwana uwatakase.
Father, forgive. Father, Father, we ask for your mighty presence.
Bwana, ninaomba uwepo wako wakati wa giza kwenye hili taifa.
When the times of darkness,
Katele baba Masaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba uwepo wako Bwana wakati wa giza ijapo, ninaomba neema yako, ninaomba uwepo wako wewe kama nuru ya ulimwengu, tunaomba uwepo wako Bwana.
in the mighty name of in the mighty name of Jesus. Father, we ask for your presence. When darkness comes, Father, we ask for your presence. Father, we ask for your presence. Father, you are the light of the world. Father, we ask for your presence.
Zitakabababosakabababos. Mwambie Yesu, ninaomba uwepo wako wewe kama nuru ya ulimwengu wote.
Jesus, I ask for your presence. You be the light. You are the light of the world.
Mwambie Yesu, ninaomba uwepo wako wakati wa giza ijapo juu ya taifa hilo.
Lord Jesus, I ask for your presence. When darkness upon this nation of the Lord, we ask for your light to reign.
Yesu, tunaomba nuru yako. Yesu, tunaomba nuru yako.
Lord, we ask for your light to reign.
Yesu, tunaomba nuru yako kwa jina la Yesu.
Lord, we ask for your light to reign. In the mighty name of Jesus.
Matarababashiki lekabarikiza bashana midakabababasika karabobo shekeri mamalabosia rakabababosaka. Omba,
Pray.
omba,
Pray.
omba.
Pray.
Oh my God,
Mungu wangu.
my God,
Mungu wangu.
my Lord.
Baba yangu.
Makabarikizia kati barabashida bakaza. Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Jesus Christ.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus for your love.
Asante Yesu kwa upendo wako.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Jesus Christ. Thank you Lord. Amen. Unaweza ukaketi mahali ulipo.